Vipi popote ulipo? Karibu sana kwenye Zulia Jekundu la VOA kutoka hapa Washington DC kwa stori moto moto za macelebrity kuhusiana na televisheni, filamu, fasheni na spoti kutoka kote ulimwenguni. Jina langu Harrison Kamau. Njoo tutembee pamoja. Kwanza kabisa tunafungua show yetu hivi leo kwa kukufichulia tuzo inayomfaa Malkia na si mwingine bali ni Queen Latifah. Latifah mwenye vipaji vingi amepokea tuzo ya WEB Du Bois kutoka chuo cha utafiti cha masuala ya Waafrika na Wamarekani weusi huko Harvard, ambacho hutambua michango ya watu katika jamii ya watu weusi. Wakati akipokea tuzo hiyo, Latifah ambaye amesaidia wengi katika jamii ya watu weusi alikuwa na maneno ya kutia moyo. Alisema kuwa wakati akiondoka kwenye rap na kuingia kwenye filamu, watu walimwambia asingefika mbali ama kwenye orodha ya waigizaji ya juu, na kumzungumzia mshirika wake Shakim Kompere ambaye alimwambia alifanya kosa, lakini alihakikisha kuwa anakuwa mcheza filamu mashuhuri sana. Hongera Queen Latifah. Kuanzia wacheza filamu wanaoshinda tuzo za Oscar, wanawake weusi hadi wale wanaochipukia, changamoto zinazowakabili zinafanana, ikiwemo ukosefu wa wabunifu wa mitindo ya nywele.
Tiffany Haddish anakumbuka wakati alipolazimika kuondoka kwenye ukumbi kutafuta mbunifu wa mitindo ya nywele kumtengeneza nywele zake.
I have definitely experienced being on set and nobody being able to do my hair. I did a movie called Keanu and
Nilikosa mtu wa kunitengeneza nywele mara kadhaa nikiwa kwenye uigizaji. Nilifanya movie ya Keanu na la ajabu ni kwamba hakuna mtu aliyeweza kunisuka nywele. Ilinibidi kwenda New Orleans kusukwa nywele. Siwezi kukudanganya. Kusema ukweli nililia.
Nyota kwenye movie ya Family Reunion, Tia Mowry Hardrict, anasema ukosefu wa ubunifu wa mitindo ya nywele wakati wa utengenezaji filamu ni changamoto kubwa sana, hasa kwa wanawake wenye asili ya Afrika.
It's mind-blowing to me that it's like
Inasikitisha kuona wacheza filamu weusi wa kike wakishinikiza kuwapo kwa wataalamu wa nywele kwa ajili yetu. Nakumbuka wakati fulani nilikuwa nacheza nafasi muhimu kwenye filamu, lakini nywele zangu zilitengenezwa vibaya. Nilikataa kucheza nafasi hiyo. Nywele zetu ni nzuri na tunahitaji watu wanaoweza kuzitengeneza.
Halle Berry alipata umaarufu miaka ya 90 kutokana na kucheza filamu akiwa na nywele fupi. Ingawa wengi walimuiga, wasichofahamu ni kwamba hakuwa amepanga iwe hivyo. Mshindi huyo wa Oscar anasema kuwa ilitokana na ukosefu wa wabunifu wa mitindo ya nywele kutengeneza nywele zake huko Hollywood.
That's why I had short hair for so long.
Ndiyo maana nikawa na nywele fupi kwa muda mrefu. Hata hivyo, nafikiri kwenye tasnia ya filamu mara nyingi hatuna wataalamu wa nywele za watu weusi. Hata hivyo, hilo limebadilika kwa kuwa sasa tunao wataalamu wa kutosha.
Wiki ya fasheni ya Lagos imeendelea kutia fora tangu ilipozinduliwa mwaka wa 2012. Mambo hayakuwa tofauti mwaka huu kutokana na mitindo motomoto kutoka House of Kaya, Larry J, Kotra and Fuchs.
More than ever before. I feel you everywhere.
Said Morgan kutoka kampuni ya kutengeneza bia ya Nigeria iliyofadhili tamasha hilo anasema kuwa ilionyesha utandawazi wa fasheni za Kinigeria.
Nafikiri tunajivunia kuwa Waafrika. Tunapenda mitindo ya Ankara pamoja na mengine mengi. Kwa kweli fasheni ya Nigeria imekomaa kweli kweli.
Kutoka Nigeria sasa moja kwa moja tuelekee hadi Juba huko Sudan Kusini, ambako madizaina wanajitahidi licha ya vurugu na ukosefu wa udhabiti. Mwanamitindo Rachel Hakim anasema kuwa tamasha la Nile Couture ni muhimu katika kuboresha sekta ya fasheni kwenye taifa hilo changa. Basi sijui kama unakumbuka tulivyozungumzia kuhusu mcheza filamu Eddie Murphy na movie mpya ya Coming to America inayotarajiwa kuzinduliwa mwaka ujao. Sasa kuna mastaa wengine kadhaa walioshirikishwa kwenye movie hiyo ambayo ni mwendelezo wa show maarufu ya vichekesho ya mwaka wa 1988. Murphy anayecheza nafasi ya mwanamfalme tajiri kwa jina Akim anaelekea kwa mfalme wa taifa la Zamunda, lakini anagundua kuwa ana mwana wa kiume aliyeko Marekani. Baadhi ya wacheza filamu walioshiriki kwenye ile ya mwanzo ni Arsenio Hall, Shari Handley, John Amos na James Earl Jones. Miongoni mwa wapya ni Wesley Snipes na Tracy Morgan, pamoja na wanamuziki Teyana Taylor, rapper Rick Ross na mcheza filamu Jermaine Fowler akiwa mwana wa Akeem aliyepotea kwa muda mrefu. Inatarajiwa kuwa movie hiyo itakuwa ya kukata na shoka. Punguzo la kodi za biashara kwa makampuni ya filamu limesababisha ongezeko kubwa kwenye uchezaji wa vipindi vya televisheni na filamu katika jimbo la New Mexico hapa Marekani, kama anavyoelezea Penelope Poulou wa VOA.
Kwa muda wa siku 3 sasa, watalii wanapata nafasi ya kutembelea gari lake la kitalii la mwaka 1996 la Fleetwood Bounder RV linalofanana na lilotumiwa kwenye kipindi cha televisheni cha Breaking Bad. Kipindi hicho kilichoshinda tuzo ya Emmy kiliangazia maisha ya mwalimu wa kemia aliyegeuka kuwa mlanguzi wa dawa za kulevya aina ya meth na ambacho kilichezwa kwenye mji wa Albuquerque na kupata umaarufu wa kitaifa na kimataifa.
Breaking Bad really did put Albuquerque on the map in terms of the film industry.
Breaking Bad kwa hakika kimeweka mji wa Albuquerque kwenye ramani ya ulimwengu katika masuala ya filamu.
Hapa tuko katika mji unaoshuhudia jua siku 310 kila mwaka na ambako muda mrefu zaidi unachukuliwa kwenye foleni ya trafiki na huchukua dakika 20, ambako pia Netflix imekita mizizi yake. Kampuni hiyo kubwa ya utumbuizaji tayari imenunua studio za Albuquerque na pia kutia saini mkataba wa mamilioni ya dola ili kutumia sehemu hiyo kufanya vipindi vya televisheni na movie katika kipindi cha miaka 10 ijayo. Kampuni ya NBC pia imefuata mkondo huo kimya kimya wakati ikitia saini mkataba wa dola milioni 500 ambapo itafanya vipindi vyake vingi vya televisheni kikiwemo kile kilichopigiwa debe sana cha Briar Patch. Maprodusa wa Briar Patch, Keith Raskin na Linda Morell, wanasema kuwa New Mexico inatoa nafasi bora ya kuifanyia movie bila msongamano na gharama kubwa, kinyume na mji kama Los Angeles. Kuna maeneo mazuri pamoja na wingi wa wasaidizi, maswala yanayovutia watengenezaji filamu hata zaidi. Keith Raskin anasema kuwa hilo limekuwa gumzo kubwa miongoni mwa produsa wa Los Angeles wanaotathmini kuhamisha shughuli zao hadi Albuquerque.
I think we're
Nafikiri kuna wimbi linaloendelea kwa sasa, wengi wameonyesha ari ya kufanya movie mjini humo.
New Mexico ilivutia watengenezaji filamu wa Hollywood hata zaidi Julai mwaka uliopita baada ya jimbo hilo kutangaza kupunguza kodi, kama anavyosema Amber Dodson kutoka afisi ya filamu ya Albuquerque.
Was previously
Kodi ilikuwa imepunguzwa kwa milioni 50, lakini sasa imepunguzwa hadi milioni 110.
Kadri unavyowekeza fedha nyingi kwenye mji huo ndivyo unavyopunguziwa kodi. Ili kupewa punguzo hilo, ni sharti makampuni yatumie watu wenye talanti kutoka mji huo. Hiyo ikiwa na maana, anasema ajira 1,000 kila mwaka.
the amount of jobs, and it's a conservative estimate, that just that deal alone will create.
Watakuwa hapa kwa miaka 10 wakitegemea ajira ambazo tunasikia ni takriban 1,000 kutokana na mkataba huo.
Frank Sandoval anakubaliana na hilo. Anasema kuwa magari yake yanayobeba watalii mara mbili kwa siku yamejaa kutokana na wageni kutoka pembe zote za dunia.
We're going to become the next Hollywood.
Napotazama siku za mbele, naona tukielekea kuwa kama Hollywood. Wengine wanapenda kutuita Tamilwood. Ifikapo masuala ya spoti, utakubaliana nami kwamba Cristiano Ronaldo ni mwanaspoti maarufu anayependwa na mashabiki wengi, miongoni mwao akiwa mcheza filamu Arnold Schwarzenegger. Schwarzenegger amependekeza jina jipya la utani kwa mcheza soka huyo wa Juventus. Jina lenyewe ni Terminator. Wakati akizungumza na shirika la habari la BBC, huenda goli lake la 700 kwenye mechi za kufuzu kombe la Europa 2020 dhidi ya Ukraine likawa moja ya sababu ya jina la filamu maarufu aliyocheza Schwarzenegger. Huenda unafahamu wacheza filamu wawili maarufu kutokana na movie zao za awali. Namzungumzia Naomi Harris wa 007 na Tyrese Gibson wa Fast and Furious. Basi wawili hao Wamecheza kwenye filamu mpya kabisa ya Black and Blue ambayo inamuonyesha Harris akiwa polisi mgeni wa New Orleans anayeshuhudia wenzake wakiua mtu kupitia kamera zilizowekwa kwenye sare zake. Naomi amekuwa akipromote movie hiyo kupitia Instagram ambayo inaonekana kukubalika sana tena kwa haraka miongoni mwa mashabiki wake kutokana na hadithi yake.
You think you black? You're blue now. Let me ask you a question. You think you black?
I went to sleep.
You think them your people?
I went to sleep.
Well, they're not.
Anticipating.
We are.
On dreaming.
Don't you ever forget that.
That I woke up. That I woke up.
These streets are a war zone.
Get up, up, America.
You're blue now.
I gotta meet a CI. Whoa, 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 where you going? Stay in the car.
Listen, you already got rid of everyone that could talk.
What the hell are you doing here, rookie?
Whoa, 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 whoa. Just relax.
They're all cops here.
This isn't what it looks.
What the hell did you do?
Shut a body cam on! But we got a ghost! She's gone! Find her!
Help! I've been shot.
And you gonna bring that to my neck? Ain't nothing for you in here.
Let's get you out of here.
We got her.
Don't be stupid. All he wants is the body cam.
Please, I've been shot.
What? You can't be in here with this. The police, they'll help you.
It was the cops that shot me.
Thou preparest the table before me in the presence of mine enemies.
She cannot get back to the precinct to upload the footage on that camera.
My cup runneth over.
Every cop and criminal in this city is coming to find her.
And The Lord.
I want her dead. Put everybody on him. You got a price on your head. What you gonna do?
I'm gonna expose him.
If they erase the system, all of this will be for nothing.
This was your plan?
We're still alive, aren't we?
You got a hard choice to make right now. Are you one of us, or are you one of them?
She picked her side.
I walk through the valley of the shadow of death.
Murder's murder, don't matter who you are.
I will fear no evil.
Asanti sana kwa kutazama Zulia Jekundu la VOA kutoka hapa mjini Washington DC. Hadi wakati mwingine, jina langu Harrison Kamau, nikikutakia wakati mwema popote ulipo.